Watu wananiuliza kipi nilopenda kwako, sasa nataka ridhaa yako watu nipate kuwajumlisha. Watu wananiuliza kipi. Hivi Mzee Hamza, naona si kawaida yako na mimi sijakuzoea kuwa hivyo, kwa sababu wewe ni mtu mchangamfu, mchekeshaji na uko mahiri, lakini naona leo umekuwa kimya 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 kama uliokufa ukazikwa. Mambo gani ameanza lini mimi nawe?
Ni bora ningekufa ingelikuwa afadhali kuliko kubaki hapa duniani. Nimetendwa visa vikubwa sana na mwanamke. Mwanamke kanikimbia, kaniacha na mtoto mchanga.
Mzee Hamza, usilie, hili jambo halijakukuta wewe. Mwanamke ni adui wa kila mwanamme. La kustahamili wewe, la kwanza kustahamili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na la pili ujisikie faraja kama yeye aliondoka yeye, lakini alikuachia na mke. Ili nataka nikuulize, huyu mwanamke alikuwa ni Mtanzania au kachanganya na Tanzania, katoka nje ya Tanzania?
Huyu mwanamke alikuwa kachanganya, anatoka nje ya Tanzania,
Katoka nje ya Tanzania.
nje ya Tanzania.
Hilo ndo tatizo, kwa sababu si wa Tanzania tuna utamaduni wetu, lakini wa nje ya Tanzania wana utamaduni wao. Pengine wao utamaduni wao ni kuzaa kitoto kimoja alafu akamkimbia mume. Hili tatizo pale wazazi waliposema munyoshe mkono karibu, alimaanisha kama ule mkono muonyeshe karibu muoe jamaa zenu.
Sasa sikiliza basi, mimi kwa matatizo yalinikumba, itabidi nitafute mke mwingine nioe.
Kwa hilo usiwe na hofu. Naye ndugu yangu ndo kwanza kamaliza juzi tu skuli, ndo wa mwisho kwetu, nitakupa.
Haya, sasa nikishamuoa atapata kunilelea huyu mwanangu.
Na hilo neno futa ndani ya moyo wako. Hakuna mwanamke anayemtaka mtoto wa kambo. Ninavyokuomba mimi, mtoto mchukue mpeleke kwenye familia yako ya wazazi wako. Mama yako ndo atakanilea mjukuu wake, sio mama wa kambo. Hakuna mtu anayemtaka mtoto wako.
Sasa asili ya kukwambia hivyo nikajipiga kichwa kwamba mimi nimechukua majonzi ya upendo nilikuwa nampenda mke wangu tunavyoishi pamoja na huyu mwanangu, na huyu nitakayemuoa atapata kuishi uzuri na huyu mwanangu, ila wewe umenipa wazo kwamba mimi nimpeleke kwa bibi yake, kwa mama yangu mimi.
Kwa mama, kwa bibi yako.
Si tatizo hilo,
Sasa hilo wewe nenda pika, kula. Cha msingi ninachokwambia, mtoto usijidharau kumnyonyesha, kumpa maziwa.
hakuna tatizo. Yaani kama ule nipa maji baridi nikanywa, lile joto lote limeniondoka.
Wewe nenda fanya kazi zako, fanya kila kitu, asikutie moyo, kwa sababu moyo siku zote unakuwa una usikufanya.
Asante sana, asante sana Nkochi. Nkochi, asante sana, asante sana, asante sana Nkochi.
Nenda bwana.
Sasa kwa hiyo zile pesa nitaleta watu, pesa ninazo za mahari, nitaleta watu ili nje nitoe nipate nichukue mke.
Wewe usijali, mimi tayari.
Hey. Ah, leo rafiki yangu umenifurahisha kweli kweli. Asante sana bwana. Asante, asante.
Asante. Kwani na wanawake anakuwa na tabia mbili mpaka tatu, wanapenda kutuzalilisha sisi na kutuacha. Najua acha nikafanye kazi zangu. Huyu Mzee Hamza kubwa lilomfika hili.